Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Beki wa pembeni Gadiel Michael atakuwa sehemu ya wachezaji wa Simba kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kutangazwa rasmi. Ni miongoni mwa wachezaji waliosajiliwa katika dirisha hili kubwa la usajili ambalo ni la kujiandaa na michezo ya kimataifa mbalimbali, lakini pia Ligi Kuu Tanzania Bara. Gadiel Michael alikuwa sehemu ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ilikuwa akicheza kule Misri, lakini pia alikuwa sehemu ya kikosi cha timu ya Young Dar es Salaam Africans iliyoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, lakini sasa rasmi msimu unaokuja Gadiel Michael Mbaga atakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kitakachoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia michuano ya kimataifa. Jina lake pia limeorodheshwa kwenye idadi ya wachezaji 26 watakaoshiriki michuano ya kimataifa. Nazungumzia klabu bingwa barani Afrika rasmi baada ya kikosi hicho kutumwa kabla hata ya Gadiel Michael kutangazwa rasmi kama mchezaji pale Simba Sports Club. Kumbe tayari Simba walikuwa wakisha kumalizana naye na rasmi sasa. Karibu ni kujuze taarifa hii kwa undani zaidi na ufahamu kuhusiana na hili, kuhusiana na Gadiel Michael Mbaga. Lakini mimi naitwa Kevin Novati kwenye akaunti yangu ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook kwa uchache sana. Basi tukutane huko kwa ajili ya kuweza kujuzana kwa ufupi taarifa zetu mbalimbali, lakini pia kupeana updates kibao zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Karibu sana kupitia Dream Online TV. Hakikisha una subscribe, hapo bonyeza alama kengele ili kupokea taarifa zote mbali mbali. Huku mtaani inadaiwa kuwa beki mpya wa Simba Gadiel Michael Mbaga anasumbua sana, si anajua ana pesa baada ya kusaini Simba inayoanza kuichezea msimu ujao wa Ligi Kuu. Sasa anaonekana na ndinga ya maana zaidi ama ndinga mpya, ikidaiwa kuwa gari hiyo aina ya Crown mpya kabisa inaonekana katika mitaa mbalimbali, huku Gadiel Michael akidai kuwa yeye sasa yuko sehemu salama. Amekuwa akionekana maeneo mbalimbali na mitaa ya Dar es Salaam, huku kukiwemo na baadhi ya maeneo ya Siakamba ambako wachezaji wa Simba wamekwenda kuripoti kambini na kuendelea na programu nyingine za timu. Gadiel amesajiliwa na Simba mkataba wa miaka 2 baada ya kuachana na Young Dar es Salaam Africans ambayo pia alichezea kwa misimu miwili akitokea Azam Football Club. Ameonekana akiendeshwa gari hiyo mwenyewe. Simba imeweka wazi ratiba ya timu ya na klabu sherehe za Simba Day ambazo hufanyika Agosti 8, yaani siku ya 8/8 kila mwaka, ambako wachezaji wa benchi la ufundi wanaingia kambini katika hoteli ya Sea Cup na watagawiwa vifaa vya michezo. Lakini pia kutakuwa na semina ya wachezaji na benchi la ufundi kuhusu historia ya Simba, kanuni, miiko, desturi, nidhamu na malengo ya klabu kwa msimu ujao 2019 2020. Hii ni rasmi sasa kuhusiana na Gadiel Michael Mbaga. Huenda gari hiyo ikawa ni sehemu ya ofa ambazo amepewa baada ya kusainishwa mkataba chini ya mwekezaji Mohamed Dewji, huku ikidaiwa kuwa ni kwa kila mchezaji wa Simba ambaye amesain na kuwemo ndani ya Simba kwa msimu ujao ama kukubaliwa kuendelea kuwepo kwa msimu ujao. Kwa hiyo ambao wamekosa nafasi hiyo, basi huenda wakawa wamekosa ofa hiyo pia. Lakini kubwa zaidi ikumbukwe pia Mohamed Dewji amekuwa na utaratibu huu wa kuwagaia wachezaji baadhi ya vitu ikiwemo bodaboda ambazo waligaiwa siku kadhaa zilizopita baada ya kuweza kufanya vizuri na kutoa ligi ya Tanzania Bara na kufanya vizuri pia. Lakini timu itasafiri kwenda nchini Afrika ya Kusini siku ya Jumatatu kuweka kambi na mazoezi wakijiandaa kwa ajili ya msimu ujao, ikiwa ni kujiandaa na michuano ya kimataifa, lakini pia ikiwa ni pamoja na Ligi Kuu Tanzania Bara, huku baadhi ya wachezaji waliosajiliwa kutoka nchi za wenzetu, tunazungumzia Brazil, Sudan, lakini pia kunako nchi ya Kenya mzungumzia Francis Nyambura Kahata, ikiwa ni sehemu ya wachezaji watakaosafiri na timu kwenda kuweka kambi kule Afrika ya Kusini. Kwa hiyo yote kwa yote, kama basi mchezaji hajawasili, itakuwa ni wakati wake kufanya hivyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huenda basi wakatengeneza combination nzuri ya kukutana pamoja, kuunganika na timu kuwa na muunganiko mzuri. Unao nafasi ya kuacha maoni yako kuhusiana na kile unachofikiri kuhusiana na mchezaji huyu Gadiel Michael Mbaga, ikiwa ni sehemu ya kikosi cha Simba kitakachofanya vizuri msimu ujao, basi akitarajiwa kufanya makubwa.
katika nafasi ya beki ambaye atasaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia wachezaji wengine mbalimbali akiwemo Serge Pascal Wawa ambaye naye pia ameongezewa mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kukitumikia kikosi hicho cha mabingwa watetezi mara ya pili mfululizo katika ligi kuu Tanzania bara. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai ya Mwenyezi Mungu katika kuhakikisha una subscribe, baada hapo bonyeza alama kengele ili kupokea taarifa zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Nikwambie asalamu alaikum, ubarikiwe pia kwa kuendelea kuwa nasi, lakini pia hakikisha unaendelea kuwa sehemu kubwa ya familia ya Dream Online TV kwa kukaribisha wengine tena ambao wanachukua nafasi hii kuweza kutazama taarifa hizi zote mbalimbali. Usipoteze muda mwingi na mkubwa kuhadisia kuhusiana na kilichoendelea kupitia Dream Online TV. Basi tumia nguvu hiyo kuweza kuwakaribisha na kuelekeza namna ya kusubscribe. Baada hapo wanabonyeza alama kengele, wanakuwa ni sehemu ya familia kubwa ya Dream Online TV inapokea taarifa na kupata taarifa kila kona ya Tanzania. Nazungumzia mikoa yote ya Tanzania, Tanga, Kilimanjaro, lakini pia Arusha, Dar es Salaam, Dodoma na kwingine kote mbalimbali, Singida, Manyara na kila kona ya Tanzania unaijua wewe popote ulipojitega, ikiwemo Kagera, kote huko so katika mbuga yetu iliyozinduliwa hivi karibuni Chato na kwingine mbalimbali, Serengeti, Mara na kila sehemu ya Tanzania, kona yote unaifahamu, lakini pia nje ya Tanzania bila kikwazo cha aina yote. Chagua kile ambacho unatamani kuwa unafuatilia nacho taarifa zote zetu mbalimbali, ikiwemo laptop yako mpakato, lakini pia unaweza ukatumia simu yako ya mkononi. Hakikisha pia unaweza kufanya hivyo, ni bando lako tu kwa urahisi, haswa siku hizi mitandao imerahisisha, ni wewe tu kuchagua ni wapi uangukie, ni mtandao gani na ni wapi unaweza ukafanya hivyo kwa wakati sahihi. Wakati mwema wa utazamaji wa taarifa zetu zingine mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante.